Kwa majina naitwa Daktari Waswa, niko hapa Kitengela, ndio ofisi yangu, ndio mahali penye iko saa hii. Kwa hivyo mahali popote msikilizaji ama mpendwa ambao mwenye ananiona wakati huu, sitaki upate kuona ya kwamba napotezwa. Nambari yangu ya simu ni 0724753441. Hiyo ndio nambari yangu ya simu, na zingine ziko hapo, nafikiri mtaona ambao wenye mnakuwa mnaniona kwenye mtandao. Kwa hivyo niko hapa kuwasaidia, na niko na ofisi nyingi, si ati hii peke yake Kitengela, na nimefanya mambo mengi sana ambao ni za muujiza tu. Hata mtu ambao mwenye uko na shida, mwenye uko huko unanisikiliza ama unaniona, ningependa upate kuona jinsi, upate kupitia kwa hiyo nambari yangu ya simu ndio upate kujua jinsi unaweza pata kusaidika. Mara nyingi hizi kazi zingine ambazo zenye nafanya zionekani kwenye mitandao. Mara nyingi hizi kazi ambazo zenye nafanya kwenye mitandao zionekani, na zingine zinaonekana vile mnaona hizi ambazo zinapitiwa. Hata ukiingia YouTube mimi utanipata tu mimi Daktari Waswa Nyuki. Wewe ukiingia tu utanipata tu, kunipata direct kuliko tena kukua na wale ambao wenye wakora wenye, kwa sababu nipata complaint nyingi kupitia kwa wale watu wengine ambao wenye wanapitisha namba zao kwenye nini, kwenye mitandao, lakini ni namba za uongo. Na kwa hivyo nambari yangu ya simu naweza pata kuona jinsi naweza pata kuilegea, niwaelezee wasikilizaji ama wenye watazamaji wenye mnaniona saa hii. Nambari ya simu ni 07 24 75 34 41. Hiyo ndio nambari yangu ya simu, sitaki upate kupotezwa. Muda nyingi nilikuwa nimepata complaint nyingi kuhusu hiyo mambo ya namba, unakuta wakora wameprint namba zao wameziekeza. Kwa hivyo sitaki upate kupotezwa. Hiyo ndio jambo ambalo nilitaka nipate kuwajulisha, msipate kuona kwamba mnapotezwa. Kwa hivyo saa hii ambayo yenye ilikuwa inapitishwa kwenye mitandao, kuna namba zenye zilikuwa labda zinaweza potezwa. Kuna mama mwenye alipoteza haki yake akakuja akanitembelea, niliweza kumsaidia. Nafikiri kila mtu ambaye mwenye alijionea, na hata niko na huyo mama hapa, naweza pata kumpea na kumpea pia mic pia apate kujieleza, sababu wakati ambaye alinitembelea alinielezea kuna shida yake. Alikuwa anatembea na safiri kutoka side za Western, vile alikuwa anasafiri kutoka Western, akapatana na watu kwenye gari ambayo walipanda, wakakuja wakashuka Kitengela kama anakuja kuanza maisha yake huku. Wakati wa kushuka gari akapatana na incident ambayo alipoteza bag ambayo ilikuwa na pesa ndani. Kwa hivyo nataka kuambia watu ambao nafikiri walimuona wakati, kwa sababu advice ambayo nilitangulia kumwambia wakati ambaye alinipigia simu, kwa sababu alipewa simu tu na mtu. Wakati ambaye alinipigia simu nilimuuliza alipata alienda akaripoti hiyo incident ambayo ilimfanyikia aende kwa polisi, sababu nilikuwa distance kidogo, singeweza pata kuona ya kwamba tunapatana na yeye hiyo kwa hiyo muda. Nikampea tu update nani, nikamprogram program yake, nikamwambia tutapatana tarehe 29, sababu alinipigia tarehe 27. Ndio sasa tarehe 29 nikamwambia nikifika side za Nairobi tapata kuona jinsi vile naweza pata kumpigia simu tupatane anielezee vizuri. Sasa nikakuja nikampigia, tukapatana na huyu mama akanielezea, nikapata kuona jinsi vile naweza pata kumsaidia. Kwa hivyo nikamwambia shughuli yangu mara nyingi, wewe sasa una hata makao, mara nyingi nafanya kazi yangu kama mtu, kama labda tuseme mtu ako kwake, nafanya kazi naenda kwa huyo mtu. Lakini wewe ulikuwa unatembea tu kutembea, hata nasema una makao ndio umekuja kuanza maisha. Sasa kilibidi tu nimwambie ama nimadvise, niko na option mbili ambazo zinaweza pata kukusaidia. Tunaweza pata kushughulika hiyo kazi, lakini tunaweza peleka kwenye polisi kama uliripoti uko na OB, ama niko na ofisi hapo Kitengela, tunaweza fanya hiyo shughuli ya kuja upande wa Kitengela kwa ofisi tumaliziane na hapo, kwa sababu nilikuwa bado namdai pesa ambayo ni tu kwa au kwa alikuwa amepeana pesa nusu ya kununua vifaa vya kazi. Kwa hivyo mambo yangu ndio hayo ambayo ninaweza pata kuelezea watu ambao wanatutazama wakati huu. Ndio nilipata wakati huo, wakati ambao tulikuwa tunaongea kwa simu, nilikuwa nampea update kulingana vile shughuli yake naenda, kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa masimu. Wakati huo shughuli ambayo ilikuwa inafanyika, nilimwambia wakati fulani nataka usogee sasa, mambo yako iko tayari, kuja ukuwe karibu hapa na ofisi.
Sababu wakati hii naona masaa ndio hizi sasa, sababu nilimpea siku 4. Wakati Albanya alikuja nimwambia siku 7 kwa siku 4. Kabla siku 7 kuisha niliona kaa yote zikuisha siku 7, ilikuwa tu siku 4, siku 3, siku 4, mambo yake ilikuwa iko sawa. Nikampigia akakuja asubuhi, akawa kama nikamwambia tegea mahali mambo yako yote ikiwa masaa zimefika, utaona tu mwenyewe, utafuata tu hiyo umati. Kwa hivyo tulishughulika, hiyo mambo ikaja hadi kwa ofisi yangu. Yeye decide isiende kwa polisi, ikuje malizika hapa kwa sababu daktari bado ananidai. Nikamwambia ni sawa tu, nitafanya jinsi vile unataka, kwa sababu hakukuwa na makao. Alikuwa mtu mwenye alikuwa anatembea kukuja kuanza maisha. Inamaanisha alikuwa amepanga kwenda guest house alale huko, ndio sasa kesho yake aanze shughuli zake ambazo zenye siwezi jua. Kwa hivyo naona kaa naweza kuwa nimemalizana na mambo ambayo yenye ilikuwa inafanyikiwa, kwa sababu baada ya kazi napeana polisi. Sasa hao waizi ambao wanapatikana polisi kaja wachukua, ndiye akapata kuchukua hatua yao. Kwa hivyo ni tulifikishana hapo shughuli yake, sasa nikamshikisha mambo ya polisi. Hiyo ndio mambo yangu ambayo ninaweza pata kuelezea wenye wanatuona saa hii. Nambari ya simu mtu asipate kuipoteza, 07 24 75 34 41, na namba zingine ziko hapo, wenye wananiona mpige kwa hizo namba, nitawasaidia ndio tuongee, kwa sababu mambo nyingi tuwezi malizana nazo kwenye simu ukinipigia, ama tuwezi malizana nazo kwenye media. Mtanipigia tu simu kwa kupitia kwa hizo nambari za simu, ndio kitapata kuwasaidia, kwa sababu kuna mambo zenye tuwezi ongelea sana kwa simu. Ukifika kwa ground ama ukinipigia wananielezea, na si ati mara nyingi kila kitu kinapitishwa kwenye media. Na kazi zangu hata mtaziona tu, sababu niko na kazi ambazo zenye nimefanya side za Western huko Vihiga Mbale, kuna side zenye nimefanya side za Eldoret, mtaziona. Kwa hivyo ni shida nyingi, hata zingine siwezi pata kuelezana ama zingine siwezi onyeshwa mambo nyingi. Kwa hivyo ukipiga simu ndio tutapata kujua kama naweza kukusaidia ama sitaweza kukusaidia. Hiyo ndio jambo ambalo ninaweza pata kuelezea.
So watazamaji, sasa tuko na Tumbili TV, tuko na Rick Be TV, na kilichofanyika jana ni kwamba kulikuwa na wezi wawili wa kike ambao walivamiwa na nyuki, na tukiangalia pale kwenye mkono walikuwa mmoja wao alikuwa ameshika hela fulani, sijui zilikuwa hela ngapi.
Yes. Yes.
Tuseme tuko na Daktari Waswa mwenyewe ambaye ndio fundi wa mambo ambayo alifanyika jana kabisa, na tuliona ili attract zaidi karibu Kitengela nzima na watu pia kutokea masehemu za Athi River, na tukafuatilia ile tukio nzima likawa limeishia hapa nyumbani kwako.
Yes. Yes. Yes.
Tuseme mambo yale yameingia kwenye mitandao mpaka South Africa una trend, Afrika Kusini story hii ina trend na watu wengi wanauliza mambo.
Yes.
Tuseme ili kuchukua muda gani kuwapata wale wezi wawili wa kike?
Asante sana. Hiyo nashukuru kwa hayo swali ambayo umeniulizia. Nataka wale ambao wanatusikiliza ama wenye wanatuona saa hii kuwaelezea cha kwamba hao watu hiyo, yani hii incident ilipata kukuja, nilipigiwa tu simu na mama ako hapa anaitwa Asha, lakini alinipigia kama niko na program mahali kwingine, sababu si hata niko na ofisi moja, niko na ofisi mahali tofauti tofauti. Nafikiri wengi wananijua na nilikuwa napitia sana sana Facebook. Kuna wengine kuna maofisi za mahali penye walikuwa hata ukiingia YouTube watanipata tu, sababu ni kazi nyingi ambazo zenye nimefanya, hata watu nafikiri kuko na zenye walikuwa wananiona, si ati hii ndiyo itakuwa ya kwanza. Kwa hivyo mama alinipigia simu akaniambia alipewa namba na mtu ajaribu hiyo namba, yaani walimpea akamwambia jaribu hii namba kulingana vile alinielezea. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia niko hapa Kitengela, lakini mimi hata ni mgeni hapa Kitengela. Nilikuwa natoka safari. Wakati wa kutoka safari nikafanya nini? Nilipanda basi ya kwenda Kitengela, lakini wakati wa kushuka gari nilipatana na shida. Nilipoteza baga yangu, lakini hiyo baga ndiyo ilikuwa na pesa zangu zenye nilikuwa nimekuja nazo kupanga maisha.
Nikamwambia uliripoti. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho nilitangulia kumuuliza, uliripoti? Uliripoti hiyo kesi, enda ripoti hiyo kesi. Ukisha ripoti hiyo kesi, chenye naweza pata kwa advice, kwa sababu niko mbali, chenye naweza pata kwa advice niko mbali, tuweze patana saa hii. Tutapatana tarehe 20, tarehe 29 ndio tutapatana. Nikifika hapo Kitengela ama side za Nairobi nitakupigia ili tupate kuona ya kwamba tunapatana, nione kama naweza pata kukusaidia. Nikapata kupigia huyu mama sababu hakuwa hata na mahali pa kuishi, nikamwambia nijishikilie mahali ndio sasa tu aningoje ili tupate kupatana na yeye. Wakati wa kupatana na yeye akanielezea alikuwa amekuja kuanzisha maisha mahali huku, na maisha hata hiyo pesa ndiyo alikuwa amepangia hata pa kulala, lakini alikuta kama hiyo baga na ambayo ilikuwa na pesa ndani, baga imeenda na pesa. Sasa vile alienda kwa polisi, sijui walimuadvise jambo gani, wakampea na OB, akatafuta mahali pa kulala, akaningoja. Kwa hivyo wakati ambao nilifika nikampigia vile nilimpigia, tukapatana na yeye nikamuadvise, nikamwambia sasa, mara nyingi mimi napenda kufanya kazi kama sana sana wale watu ambao wenye wako kwa boma zao, watu ambao wenye wako na mali labda uliibwa kwa biashara zako, naleta watu hadi mali penye kuliibwa. Lakini sasa wewe vile unasema ulikuwa ndio na hata pa kuenda ama pa kuishi, tunaweza fanya hii kazi. Option nilimpea mbili ya kuona ya kwamba option ya kwanza ilikuwa ya kufanya hiyo kazi ya watu wapelekwe kwenye polisi kama alipata OB. Option ya pili nikamwambia niko na ofisi, labda tunaweza pata kushughulika au watu wakuje kwa ofisi yangu. Sasa ndio nikapata kushughulika, tukaelewana. Akasema kulingana na pesa ambayo yenye pia alikuwa naye, hakuwa na pesa ya kutosha vifaa vya kazi, akawa na pesa nusu, hata kilibidi nichangie ili tupate kufanya kazi mzuri. Kilibidi nikachangia kwa pesa ambayo alikuwa nayo, ndio tukashughulika hii shughuli ikakuja kwa ofisi ili pia mimi nilipwe pesa zangu. Lakini mara nyingi si kwa ati hiyo ndio nafanya hiyo shughuli ikaenda mahali penye kulibwa. Lakini sasa kilibidi irudi ilete tu kwa ofisi kulingana vile tulielewana na huyu mwenye pesa.
Sasa daktari, tukikuuliza ya jana after hiyo video kwa mtandao watu walizungumza sana.
Yes. Yes. Yes.
Kuna watu bado hawaamini, kuna watu wali ile ya kike ikiwa nyuki huwa haziwezi uma mtu, inasema huwa inaweza fanyika hivyo.
Yes. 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 Yes.
Walikuwa wanataka kujua hizo nyuki huwa zinatoka wapi.
Mimi hizo nyuki si ati ni zile nyuki za kawaida. Uko na mambo zangu kwa sababu niko na kipawa changu na zile madawa ambazo zenye natumia, sababu ni kipawa ambacho chenye nilipata kutoka kwa watu wa ukoo. Kwa hivyo natumia hicho kipawa na zile madawa na nikafanya tambiko zangu. Nikishafanya tambiko zangu, hiyo tambiko inanionyesha hii kazi inaweza maliza siku fulani na siku fulani, alafu hizo nyuki nazituma kama maskari.
Okay.
Yes.
Watu wengine pia walikuwa wanauliza ni mara yako ya kwanza kutuma nyuki ama umetuma mara mingi?
Yes. Ni mara nyingi sana, ni mara nyingi sana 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 kwa hiyo shughuli ya wizi. Hata mkiangalia kwa mambo zangu nyingi nimefanya side za, ukiangalia side za huko Eldoret, nimefanya mara nyingi sana. Utapata hizo vitu si ati ni mara ya kwanza. Ukiangalia video zangu ukizifuatilia. Yes.
Tunaweza ongea na mama pia.
Sasa pia kabla tutarudi kwa daktari, tungependa kusikia mama naye anasema vipi.
Yes.
Wale ambao hawajui, huyu ndiye mama ambaye inasemekana aliibiwa na akampigia simu Daktari Waswa na mambo yakawa yanafanyika vile yanafanyika. Habari ya mama?
Nzuri.
Jana kidogo tuliona ulikuwa umeshikana sana, watu wengi walitaka kusikia kutoka kwako, unasema vipi? Hebu tuambie tukio kilifanyika vipi mpaka ukajipata umempigia daktari?
Mekuwa ametoka Western, Kakamega, kikuja Nairobi. Nikifika Nairobi, sema hii maisha inaweza kuanzia wapi? Tasema wacha nipande gari ya Kitengela. Kakaa nyuma tu na msiko zangu na mtoto wangu na kabaga kenye kako na pesa. Pesa zingine imeweka hapa kwa mfuko kama 4,000. Kasema hii pesa tapanda gari kutoka Kakamega 1,500. Nimebakisha ngapi? 2,500. Nimekuwa hapa kwa matiti. Kasema sitaki kushughulika kusema wacha nifanye nini?
Kuangalia.
Niangalie pesa hizi mingi wataweza kuuziwa, wanaweza ziona. Kikuja na gari ni matatu. Nimefika hapa Kitengela.
Nimeenda, tumetoka kwa gari, naenda kuangalia kabaga kangu kenye kako na pesa, sikaoni. Naanza kulia, sione hata kabaga, nafanya nini hakuna. Mama mwingine akaniambia, mama si uende hapa kwa polisi tafadhali. Kienda kwa polisi na mtoto wangu inalia pesa yangu, mtu amenichukulia maisha yangu yote hiyo pesa.
Hiyo pesa ulikuwa umeonyesha kwamba kuna hela hapo ndani ama?
Hapana, sijakuwa naonesha mtu.
Na ilikuwa pesa kiasi gani?
Ilikuwa 100,000.
Okay. Kwa
Ulikuwa umetoka nayo nyumbani? Umefanyia shughuli ipi hiyo pesa?
Nimekuwa nimeuza vitu zangu, ng'ombe, kuwa nakuja kufanya nini? Kufanya biashara zangu nipate huku nyumba nianze kufanya nini? Kupata maisha ingine, nishughulike na business nikae maisha hivyo. Nianze kukaa huku Kitengela.
Ulikuwa umetoka nyumbani Western? Umeolewa? So ulikuwa umeacha bwana nyumbani?
Imekuwa tumekosana na yeye.
Na ukauza vitu zako ukarudi huku. Na uliweza kumfahamisha kama uliibiwa?
Hapana, sasa tusikilizani na yeye, siwezi nimfanyie kumpigia simu. Hata kumpigia hawezi hata shika.
Ni wazo lipi lilikukujia ukaona ukuje kwa daktari?
Daktari yenye ilitoka kwa polisi, nikapata hapo wa boda boda, wa pichipichi. Kaniambia, oh mama, mimi najua daktari mahali yako. Kamuuliza, huyu daktari kweli anaweza nisaidia? Anasema anaweza kusaidia. Anamuita nani? Akanipea namba yake. Ikampigia akaniambia saa hii siko, niko Ndoleti. Naweza kuja kesho.
Kesho.
Kuja kesho akanianzia akaniuliza, wewe mama uko na pesa kweli? Kamwambia niko na 2,000 tu peke yake. Sina mbele, sina nyuma. Akaniambia sasa hiyo pesa labda acha nikuchangie nikuongezee, na hiyo pesa haiwezi fanya kazi. Kaanza kunichangia akaniongezea pesa ingine. Akaniambia hiyo pesa kama waizi wakishika wamepatikana, nataka 50 yangu. 50,000 zenye nataka kwa kwenye alifanya kazi yangu kunishikia waizi wanirudishie pesa zangu.
Okay, sasa nataka nikuulize maswali mawili ama matatu unijibu yote pamoja. Before umeienda kwa daktari mwingine, na vile vile hizi pesa usharudishiwa zote zikiwa 100,000 na wameachiliwa ama
Hapana. Bado wachawachiliwa.
wako ndani?
Wanakuuliza swali, hizo pesa zote zilipatikana ama kuna zenye zilikuwa zimetumika?
Walikuwa wametumia zingine.
Kama ngapi?
Alikuwa daktari ndiye amejua kwa juu.
Wametumia 20.
20.
Walikuwa wametumia 20 na ashakulipa?
Bado sijamlipa.
Hata huko niliowacha kaa pesa zote tumerudisha huko kwa polisi.
Tumerudisha kwa polisi.
Sasa hata ndiye alikuwa amekuja kufuatilia.
Okay.
Ndiye alikuwa amekuja kufuatilia hizo pesa na wale watu wamuongezee zile pesa walipwe. Yes.
oh,
Sasa kwa hizo pesa ndiye anitolee zangu.
zako ni kama ngapi?
50 ilikuwa inafaa ni 50,000.
Oh, wewe ulimlipisha 50,000.
Yes.
Haya, na wewe sasa haujampea hata hajalipa.
Bado.
Kwa ile tukio jana tulioka hapa nyuma hapa nje, watu walikuwa wanasema ni wewe unatafutwa, wataka udhibitishe kikweli kama unafanya kazi karibu na polisi.
Yes. Kazi zangu mara nyingi mimi napenda kukua kaa, hata siwezi ingia mahali kama sijahusisha polisi kama niko hiyo area.
Okay.
Polisi wa Kitengela wanajua uko huko na wanajua shughuli unafanya.
Kwa hivyo wanajua niko hapo area. Wanajua shughuli ambazo zenye nafanya. Yes.
Vile vile
Kidogo watu pale kwenye mitandao tukipitia kwenye comments walikuwa wanasema mbona usisaidie wananchi pia kukamata wale waheshimiwa ambao wanaibia watu, wanaibia umma.
Yes. Yes.
Wewe limit yako ya kazi inafika mpaka wapi? Kwa sababu wanataka uwasaidie. Hata jana kidogo pia tukasikia kwenye video wanasema oh, utume nyuki kwa rais nini nini.
Sasa najua mwenye ananitafuta mimi ndio nasaidia. Kama wajanipata kunifikia, hakuna vile naweza pata mimi kutafuta mtu kama hajanifikia. Lakini niko na uwezo wa kusaidia kila mtu. Mahali popote ako.
Unaweza kusaidia kushika wale waheshimiwa ambao wanatuibia kwa umma.
Bora mtu anifikie ambao mwenye.
Ni kama hela ngapi hivi? Kwa sababu tunaweza shikana bro. Tunaweza shikana.
So nimewaambia ni 50,000 tu ndio pesa ambayo yenye mimi nahitaji, lakini hiyo pesa mara nyingi tuseme tukishika waheshimiwa hao ndio wanaenda kunilipa hiyo pesa.
Oh.
Yes.
So Unaweza tuma nyuki pale ndani ya bunge,
Mwizi ndio huwa analipa.
Naweza tuma tu.
nyuki ndani ya bunge.
Yeah, inawezekana.
Wananchi wanafaa washikane
Vile vile watu waliongea sana kwa mitandao, sijui kama ulipitia ukaona, walisema hii kitu ni kama ilikuwa scripted, yaani ni
Yes. Yes.
ya kwamba wale wezi ni wako.
kama wale wezi ni wako, wanasema mpaka ni kama huyu ni bibi yako, mmeplan tu mkuje mfanye sinema.
Hapana, huyu mama hata sikuwa namjua. Kwa ukweli mimi sikuwa najua huyu mama, na hizo siwezi pata kuprogram na vitu vingine tupate kuingiza hata serikali. So ilikuwa tulikuwa na serikali lazima inafaa inakuwa na wale watu ambao wenye wanaangalia kama hii mambo ni ya ukweli ama ni ya uongo.
Kwa hivyo hii si sinema.
Yes, yes, sinema.
Kidogo pale tunaona pia comment pale mtu anauliza, kwa sababu kuna comments nyingi sana zaidi ya 1000.
Yes. Yes.
Hii ni kwa video ambayo mimi mwenyewe niliposti kwenye YouTube, na kuna swali ambao pia watu wameuliza kama wanne watano hivi, wanauliza wale bodyguards walikuwa wanachunga wale wezi wasipigwe, mbona umma ilikuwa inataka ipige wale wezi, lakini kidogo walikuwa wanazuiliwa na wale bodyguards, wale vijana wenye
Yes. Yes.
Bouncer, miraba.
mwili yenye minyama minyama.
Yeah.
Kwanza chenye naweza pata kuelezea watu ambao wenye waliona chenye kilitokea ambayo ilitokea, mimi mwenyewe hata nilikuwa tu hapa, hiyo shughuli ilinipata kama niko hapa kwa shughuli zangu hapa kwa nyumba, sio kuwa ati mimi ndio nimepanga hiyo mpango yote ya hawa bodyguard. Kinamaanisha hiyo tu ni watu tu, hiyo ilikuwa tu watu ambao walitokea kwa umati wa watu. Hiyo ndio wao kwa wangu.
So wale bodyguard hawako hawa.
Yes,
Wanauliza pia mbona zile nyuki hazikuwa zinawauma, kwa sababu zile nyuki kuna wale watu ambao walikuwa wanazichokoza chokoza kidogo, zinatawanyika kidogo na ziku, hamna mtu ambaye alikuja complain, hatukuona mtu amefura mahali, hata wale ambao walikuwa wanafuatilia.
hizo nyuki. Yes, lakini sio hao watu. Unajua hiyo natuma hizo nyuki kama maskari zinaendea wale ambao wenye walipata kupata kuumiza mtu.
Oh.
Kwa hivyo zinafuata mtu ambaye mwenye amefanya nini, mwenye amefanya makosa.
Nyuki zenyewe unazitoa wapi?
Kwa hivyo wewe mwenye umekuja kuangalia tokeo ya ambayo ama kitu ambacho chenye umeona, hakuna vile nyuki anaweza pata kuvamia kama hujafanya kosa yote ama kama hujatumiwa. Yes.
So nyuki zenyewe tuliona ukiziua pale, sasa uko na zingine?
Yes. Nyuki mwenyewe sikuziua, lakini wakati ambao yenye ilikuwa tulikuwa na watu wengi, zilikuwa labda vile zilikuwa zinatembea chini, ndio zingine zilikuwa hata zime
Nyuki zenyewe unazitoa wapi?
na niko na madawa ambazo zenye naitia hizo nyuki.
Zinatokea wapi?
Nikiita hizo nyuki kama kuko na jambo yenye nataka kuzituma, ndio sasa zinatokea mahali popote, si ati nazifuga.
So alafu unaziaddress. Oh, si ati zinakuja kwako kwanza kwenye huko alafu unaziambia endeni mahali.
Yes, hapana. Sasa natuma, nafanya tambiko kwa mambo ambayo yenye nitakuwa kupitia kwa nyota ya mwenye shida.
Na pengine unaweza mwekea huyu nyuki kidogo tuone.
Kama sasa najua issue hajakosea.
Oh.
Akikosea anaweza pata kufanya nini? Tunaweza pata tu kumwekeza pia pata adabu.
Pengine tunaweza muuliza mama kama aliridhika. Uliridhika?
Nilizika vizuri sana. Kwenye wenye liona hiyo matendo ilifanyika, iko sawa.
Okay. So you are satisfied. Na pengine polisi unajua pia wanafikaga mahali wanaachilia wale suspects wale, sababu pengine lack of evidence hivi, ukapata polisi wamewaachilia wale watu na bado hujamalizana kulipa mganga na ni daktari Waswa, utafeel vipi? Kwa sababu polisi pia unaona wanawaachilia tu,
Hawezi waachilia kama wachaniona.
ama utawashika tena sasa ulipe 100.
Naweza.
Mama, nikiuliza swali lingine, kwa saizi wewe unaishi wapi?
Saa hii niko na semeji yangu yenye ilipata yenye naweza ujikinga kinga hivyo kama huko mlango.
Oh. Yeah. Oh, saizi hauko Kitengela, unaishi Mlango.
Kwa semeji yangu.
Na ikiwa kama zile pesa utarudishiwa, ile maisha ulikuwa unataka bado utayaanzisha hapa Kitengela.
Naweza anzisha hapa Kitengela ama mahali ingine.
Asante.
Hiyo pesa ulisema uliibiwa
Niliibiwa Kitengela.
Kitengela. Daktari, hawa wezi watu walikuwa nasema hawajui, hawajaionekana around Kitengela.
Yes. Yes. Yes.
Tuseme ulipatana nao kwa gari ama?
Nilipatana nao kwa gari.
Oh, sawa.
Sababu wewe unajua mambo.
Yes.
Kivyako wewe unaona hawa wezi ni wa hapa Kitengela ama walikuwa wametoka wapi?
Sasa ni watu ambao wenye walikuwa tu wanatembea tu kutembea. Si watu ati wanaishi tu hapa Kitengela. Kinamaanisha uko na vile waliona rada kwa huyu mama.
Na ukiangalia wewe ni mara yao ya kwanza kuiba ama wameiba mara mingi?
Hao ni watu ambao ni mazoea yao.
Yes, ni mazoea yao. Hata mwenyewe hata ukiangalia jinsi vile wanakaa, hiyo ndio kazi yao.
Pengine kufafanua tu vizuri, kuna story wewe mwenyewe ulisema wewe si Mkenya.
Mimi si Mkenya.
Unatokea
Mimi natokea huko Uganda, huko side za Kochi.
oh ya
Lakini saizi uko na hati thabiti za kuishi Kenya.
Kabisa.
Okay.
unaweza toa Museveni kwa kiti.
Sasa hiyo ni baadaye, hiyo ni baadaye.
So nadhani watu wamejibiwa, kwa sababu maswali ya watu wengi walikuwa wanataka kujua hii ni sinema ama ni ukweli.
Yes. Yes.
Watu wengi wanataka kufanya kazi na wewe, lakini walikuwa wanaona kidogo inakaa
Ah, sio sinema. Yes.
Sinema.
kipindi, wengine wanataka uwaongezee followers, wengine wanataka blue tick.
Sasa mtu anafika. Yes. Mtu anafaa anafika kwa ground. Akishafika kwa ground ndio sasa apate kuona ajipruvie. Yeah.
So wale wako Western wasisumbuke kukuja Kitengela.
Niko na ofisi zingine, niko na ofisi zingine side za Western, kwa hivyo nawapea program, tunaprogramiwa, alafu naenda side za huko sehemu zingine.
Wanapiga tu simu.
Sasa niliwaambia niko na ofisi mahali tofauti tofauti. Yes. Kwa hivyo mwenye ako mbali nitampea program yake, bora nipigie simu. Yes.
Swali yangu ya mwisho, watu wengi husema sijui ni mganga asifiwe nyumbani, ama wanasema aje nyumbani Uganda pia unafanya kazi?
Kazi pia nachapa huko.
Okay.
Yeah.
Na ule wale wewe una director wezi wanajileta, kwa sababu tuliona safari ilikuwa mrefu sana, walitembea mpaka hapa. Ulikuwa na mtu ambaye
Nini iliwaleta hapa?
Sorry?
Nini iliwaleta hapa juu walitoka huko kote?
Sasa unajua shughuli tukiifanya kama itafanyikia kwangu, hiyo mambo naweka rada kama inaonyesha huku.
Oh.
Oh, ni unaweka kama location.
Sasa tungesema shughuli imalizikia kwa polisi, bado tu angefika kwa polisi.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Haya, asante sana.
Nadhani kufikia hapo watu wamejibika,
Wale wana
Yes.
na hiyo ndo tulikuwa tunataka kujua.
maswali zingine watapiga namba kwa daktari.
Yes. Asante sana.
Haya,
Asante sana
Haya.
pengine unaweza fafanua vile vitu pia unafanya in large, kwa sababu si wizi peke yake. Tumeona pale unapea watu wa chumba nani nani, sijui mtu asilipe KRA.
Mambo mengi ndio maana nimewaambia cha muhimu mtu kupiga nambari yangu ya simu. Kwa sababu mambo zingine watu wengine hata mtu anaweza ogopa kutaja kwenye media nini nini.
kutaja.
Kwa hivyo vizuri ukipokea nambari ya simu ndio inaweza pata kukusaidia ni kutatuliwe, kwa sababu si shida moja ambayo natatua. Nashughulika na mambo mengi sana.
Pengine kwa kiufupi, ile serious kabisa ambayo ushaipokea, serious kabisa ambayo unaona yenyewe ina ilikuwa serious na ukaitatua ni gani?
Mambo ya wizi naishughulikia. Wewe usipate kupoteza kitu chako, upate kunyamaza. Mimi niko hapa, mimi ndio solution.
Okay, daktari pia,
Mambo ya mapenzi nashughulika. Kibiashara, wewe usipate kukaa huko kama biashara yako, wewe kazi yako ni kukaa hapo. Usilale ukoa kazi yako ni kulala hapo kwenye biashara. Mimi niko hapa.
Pengine wanasema mganga hajigangi.
Tapata.
Wewe ukiibiwa saa hii, saa hii tukuibie, utatushika wewe? Mganga hajigangi.
Sasa mimi chenye najua kulingana na vituko na mambo ambazo zenye nafanya, sioni kama kuko na mwenye anaweza pata kunifikia. Sababu niko na gadi ambao
daktari, nataka nimalize na swali ya mwisho.
yes.
Kuna kitu watu wanataka kuunderstand. Nikiibiwa mimi ndo nasema kama nataka umtupie nyuki ama wewe ndo utajua venye utakuwa.
Sasa nakuja hapa na tunaongea na wewe.
Oh.
Tukishaongea na wewe ndio naamua kwa hizi mambo tatu ama mbili zenye nitakuwa nimekuelezea tunatumia gani, mwenyewe unachagua.
Ya ng'ombe hiyo uko nayo.
Kuna ile ambayo yenye tunaweza tumia hilo, kama sijama umeiba ng'ombe zako na tunaweza kukulisha nyasi, tunaweza tuma manyoka ndio zikuwe kama ndio zinakuhamu, unaelewa? Manyuki. Sasa mwenyewe ndio unakagua tu.
Kuna zile za kuwekwa sehemu za siri kwa uso, hiyo unaweza.
Sasa inatakikana at least mtu aone kitu hadharani.
Tumeziona hizo.
Sasa hivyo ukiweka huku nyuma hakuna mwenye atapata kutambua ni kipi. Yes. Kwa hivyo vizuri mtu anataka hata niekee tu kwa uso, niekee tu nani mume saidi mahali fulani, mahali fulani.
Nadhani kufikia hapo tuko sawa na tumeshukuru.
Yes. Asante sana.
Asante.
Asante.
Rais Ruto amefurahi.